Meli hii ikafanya safari huko. Lakini mbali na mikoa ambayo itafanya safari hapa nchini Tanzania, vile vile tutaishuhudia meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu, vile vile itafanya safari zake katika nchi mbalimbali. Tunataraji itakwenda kule Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi na hata Sudan Kusini, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa juzi kwa vyombo vya habari na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli Tanzania Eric Hamis, ambao wao ndio waweza kusema kwamba ndio wenye meli hii. Kumbuka hii ni kampuni ya serikali, kwa hiyo kwa 100% inamilikiwa na serikali.
Hii hapa ni video clip ambayo inatrend katika mitandao ya kijamii ikisikika sauti ya mwandishi wa TBC akiwa amekengeuka au amechapia kutokana na kile kitu ambacho anakiwasilisha. Na taarifa hii imewagusa watu wengi katika mitandao ya kijamii na video hii imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Mojawapo ni mwandishi mwenzake Jemedari Said Kazumari ameguswa na video hiyo na kuandika hivi: ndugu mwandishi, ukipewa habari si unaipitia kabla ya kuwasilisha au unasoma tu kama kasuku? Matokeo yake unajikuta unatoa boko kama hivi katika hali ya kutaka kusifia kitu na kuleta uchawa. Sudani Kusini, Zambia, Malawi, Kongo, meli iliyopo ziwa Victoria inafikaje? Kama ulikuwa unataka kusifia ungekuwa smart ukasema meli itaunganisha biashara mpaka Sudani Kusini kwa kuwa itapakia mizigo Kisumu, itaenda mpaka Port Bell, Jinja, Entu, kisha ikapelekwa Sudani Kusini. Walau kidogo ungeonekana kuna kitu unakijua. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari kufuatia video clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikisikika mwandishi wa TBC akiwa anachapia au amekengeuka kwa ile habari ambayo anawasilisha. Hebu isikilize hapa video clip hiyo ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii.
Meli hii ikafanya safari huko. Lakini mbali na mikoa ambayo itafanya safari hapa nchini Tanzania, vile vile tutaishuhudia meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu, vile vile itafanya safari zake katika nchi mbalimbali. Tunataraji itakwenda kule Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi na hata Sudan Kusini, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa juzi kwa vyombo vya habari na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli Tanzania Eric Hamis, ambao wao ndio waweza kusema kwamba ndio wenye meli hii. Kumbuka hii ni kampuni ya serikali, kwa hiyo kwa 100% inamilikiwa na serikali.